Baraza la magavana linakutana leo hapa jijini Nairobi kutafakari na kutathmini hali ya kaunti zote nchini. Mwanahabari wetu Leila Mohamed yuko kikaoni na sasa tunajiunga naye moja kwa moja na tufahamishe mambo muhimu na ya kimsingi ambayo yanajadiliwa katika kongamano hilo la baraza la magavana. Leila, wangapi magavana wanakongamana leo pengine kwa kwanza tu?
Ni magavana wote 47 ambao walipokea mwaliko kufika hapa katika makao makuu ya baraza hilo ili kujadili katika kikao hiki cha mwisho wa mwaka, hii ikiwa ni miezi mitatu baada ya uchaguzi wa mwezi Agosti ambapo kulikuwa na serikali mpya iliyoingia mamlakani, na vilevile uongozi katika baraza hilo unaashiria ama una mwonekano wa serikali kuu ambapo inaongozwa na chama cha UDA. Anne Waiguru ndiye mwenyekiti wa baraza hilo kwa sasa, ndiye mwenye kuongoza kikao cha leo, na baadhi ya masuala ambayo wameweza kuzungumzia kwa kina na mapana na marefu ni lile swala la fedha, mgao wa fedha katika maeneo ya kaunti. Hili ni jambo ambalo lilikuwa la vuta ni kuvute kati ya serikali iliyokuwepo ya Rais Uhuru Kenyatta na baraza la magavana. Aliyekuwa wa mwisho kuwa ni kiongozi wa baraza hili alikuwa aliyekuwa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya, na kumkabidhi sasa Anne Waiguru kuendelea na nyadhifa hiyo, wengi wakisema kwamba kuna baadhi ya shughuli ambazo haziwezi kuendelea iwapo fedha ambazo zinahitajika kufika katika kaunti hizo kuweza kuwafikia. Baadhi wamesema kwamba muda ambao ulikuwa ni wa corona, waliweza kuwaandika watu kadha wa kadha katika sekta ya afya, hususan kuwashughulikia waliokuwa wanaugua maradhi hayo ya COVID-19. Wengi wanasema kulingana na hali ya uchumi ilipo kwa sasa hawezi tena kukimu gharama hiyo ya kuwalipa kila siku, kwa hivyo wanahitaji msaada kutoka kwa serikali kuu. Serikali pia ilikuwa imewaomba hapo awali kuweza kutafuta mbinu mbadala za kuongeza idadi ya ushuru ambayo inawafikia katika kaunti hizo na kutumia mbinu hizo pia kupanua kitita chao cha hela katika kaunti hizo 47. Vile vile swala la UHC ambalo ni mradi ulioanzishwa na serikali ya Jubilee kwa sasa, rais wa sasa William Ruto ambaye alikuwa naibu rais wakati huo alikuwa katika serikali hiyo na kuanzisha mradi huo ambao ilihitajika kwamba kila Mkenya ambaye anapata hela ya chini, hela ya kadri ama hela za juu aweze kupokea huduma hizo za matibabu katika vituo vyote vya afya. Vile vile kuna ile swala la kuongeza idadi ya vituo vya afya vya viwango vya level 2 na 3. Hilo pia ni jambo ambalo wanalizungumzia kwa kina, na vile vile kuangazia masuala ya vifaa ambavyo vitaweza kutumika katika taasisi hizi za kimatibabu katika kaunti hizo. Unakumbuka wamekuwa wakizungumzia swala ile la ule mradi wa MES ambao walikuwa wanapokea vifaa maalum katika vituo vyao vya afya na kuweza kuvitumia. Wengi walisema kwamba baadhi ya hivyo vifaa vilikuwa havina masuala mawili matatu, yani labda kuna wale ambao walikuwa ni wataalamu wanahitajika kutumia vifaa hivyo, au kuna zile gharama za kugharamia swala la kuwepo na baadhi ya hizo mitambo kuhakikisha kwamba wanaofika katika vituo vya afya wanapokea huduma za kufaa. Kwa hivyo imekuwa ni kikao cha kuanzia hapo mapema asubuhi, ikitarajiwa kwamba wakati wowote sasa kuanzia sasa waliohudhuria kikao hicho wataweza kushuka hapa na kuzungumzia taarifa hiyo kwa kina na mapana na marefu, tujue je, lile swala la wao kutaka kuongezeka kwa mgao wa fedha kupitia bajeti ya kitaifa ni swala ambalo wanataka tena serikali ya UDA na Kenya Kwanza iweza kuangazia ili waweze kutekeleza majukumu yote ambayo yanawakabili kama wasimamizi wa gatuzi hizi 47 kote nchini. Nick.
Toka.